Tunasema mito jamani, Mito ya baraka. Misisemi muto, nasema mito jamani, Mito ya baraka. Wejo tuimbe pamoja ndani ya mito, Mito ya baraka. Wakarimu, wacheshi, wanyenyekevu, Mito ya baraka. Mahali ahadi za Mungu
Ndio maana nikakwambia Mathayo 24 mstari wa 24, Biblia inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa. Watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Sio Mathayo tu, Thesalonike wa pili 2:8 2:8 mpaka 11, Biblia inasema hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Yule ambaye, listen to this, sikiliza hii, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani kwa uwezo wote. Hebu sema uwezo wote. Hebu sema kwa uwezo wote. Hapo sema na ishara na ajabu. Lakini za nini? Soma pale, soma pale. Ni ajabu lakini za nini? Za uongo. Za uongo. Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea. Mungu akusaidie mtu wa Mito ya Baraka, usiwe miongoni mwa hao wanaopotea in Jesus name. Nasema usiwe miongoni mwa wanaopotea katika jina la Yesu. Usiwe miongoni mwa wanaopotea katika jina la Yesu. Kwa nini nasema hivyo? Angalia pale mbele anaposema, anasema hivi, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Ndio maana utashangaa, hivi haya mambo yanafanyika, hao walioko huko hawaoni? Ni nguvu ya upotevu. Biblia ishasema hivi yote yanayofanyika hawaoni, hawashtuki. Tumeona yule mama jana anayekanyagwa tumbo. Hivi kweli umekaa tunakanyagwa tumbo kama umekubali? Sasa mtu anauliza, kwa nini hizi huduma mnazisema hivi? Kwa nini zina mashaka? Mna mashaka nayo? Kwa nini mashaka ni mengi? Naomba unisikize kwa makini. Tunakulinda. Bwana asifiwe sana. Tunakulinda. Kwa nini tuna mashaka? Mashaka makubwa ni kwa sababu tukifuatilia trend za haya mambo ni kama vile hakuna tofauti kati ya manabii au mitume au wachungaji au wainjilisti wanaofanya hayo na waganga wa kienyeji. Hamna tofauti. Na nitakuthibitishia hapa kwa nini nasema hakuna tofauti. Kwa nini hakuna tofauti kati ya hao na utendaji wao ni kama hauna tofauti na waganga wa kienyeji. Kwa sababu gani? Sababu ziko zifuatazo, sitasema zote. Cha kwanza, wanauza majibu au utatuzi wa matatizo ya watu. Wanayauza. Biblia inasema mlipewa bure, toeni bure. Kwa nini watu wanapokuja kanisani tuwapangie viwango vya maombi kwamba wa 1000 wakae hapa, wa 200 wakae hapa, nyinyi wengine nitawaombea Jumatatu, lakini leo ni special day, wa 100,000 na laki ngapi? Huo ni uganga wa kienyeji. Yaani hapo tu itakuwa wewe umeshashtuka, umerudi Mito ya Baraka kuabudu hapa. Kwa sababu ndio tabia ya waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji watakwambia ukitaka hiki au kile, lete hiki au kile. Lete kuku, lete hiki. Yesu hakuwa na masharti hayo. Kasome miujiza ya Yesu alikuwa anaifanya. Alivyomfufua binti Yairo, alivyomfufua yule nani, alivyomponya mama yake Petro, mama mkwe wa Petro, alivyofanya hivi yule mama Mkananayo, hakudai chochote. Watumishi wa Mungu wakina Paulo walifanya miujiza hata ya vivuli, lakini hawakudai chochote. Wakina Yohana, wakina Petro, wakina Yakobo, mambo makubwa walifanya. Hakuna mahali walidai chochote. Tunajifunza kwao. Nyinyi mmetoa wapi mtindo huu wa kutoza watu pesa kwa sababu ya matatizo yao? Mlitoa wapi? Elia mtumishi wa Mungu, na ni Elisha, ni Elia aliyejiwa na Naaman kwenye ukoma. Elisha ndio hakutaka malipo, lakini Gehazi akafikiri Elisha ni mjinga, akamfuatilia kwa nyuma, bwana lete ile sadaka uliyotaka kutoa. Alipofika kwa Elisha, Elisha akamwambia ukoma wa Naaman unakurudia, kwa sababu unataka malipo kwenye kazi za Mungu. Mungu ana namna yake ya kulipa watumishi, sio kulaghai watu. Ana namna yake ya kulipa. Yaani hicho unapoenda kwa mtumishi wa Mungu akishaanza kukutajia kiasi, si mambo ya pesa, anaweza sio direct, lakini kuna namna tu anaonekana kwamba anataka hela huyu. Kimbia, tokea dirishani, toka, nenda kubali. Niliombea mtu mmoja Kinondoni hapa, Of course ni wenzetu ni wa dini nyingine ya Kiislamu. Alikuja wa familia yao watatu, mama na watoto na wawili na mmoja ambaye alikuwa na mapepo. Tulipomaliza alipofunguliwa, yule mama akaniuliza swali, samahani baba, shilingi ngapi? Nikamwambia shilingi ngapi nini? Akasema si umemponyesha? Wao wanatumia neno umemponyesha. Si umemponyesha? Nikamwambia kwa Yesu ni bure, nenda. Akasema samahani, hata maji ya kunywa ningepokea. Angefikiri ndio desturi. Ni kweli huwezi kumzuilia mtu baraka, lakini kwa sababu alishaanza kusema shilingi ngapi, unatakiwa uwe makini. Angefikiri ndio mtindo. Nikamwambia nenda, Mungu akubariki. Maji ya kunywa hapa, wakapewa watatu pale, wakaondoka. Nyumbani walimleta mtu, nikiwa mimi Boko, tulikuwa tunakaa Boko. Yule binti sio alianguka, sio afanyaje, alipinda mkono. Kwa hiyo wamekaa na kuangalia. Na wenyewe ni Waislamu. Tumemaliza kumwombea, amenyosha mkono hivyo dada, yule mtoto alikuwa miaka 15, ni binti kwa hiyo. Akauliza swali ile, baba, kwa hiyo nikupe shilingi ngapi babangu? Huko analia. Nikamwambia mama T, nikamwambia tena, niambia Jackie, hebu ongea naye huyu. Mwambie Yesu anafanyeje vitu. Ukitaka kutumia hivyo vitu utajirike au upate kula, inageuka inakuwa laana kwako. Mungu ana namna yake ya kubariki. Yaani mtu huyu anaweza akatumika kukubariki wewe kwa namna ambayo hutaelewa, lakini sio kutoza malipo ya pesa. Hiyo ni kazi ya waganga wa kienyeji. Ndio maana ukianza kufanya huduma mwinjilisti, tunakwambia nenda mitaani kahubiri. Ukifika mitaani alafu anza kuambia watu wanaotaka kuombewa waje 10,000, tutasema hii sio desturi ya Mito ya Baraka hii. Hii sio. Huyu anajua alikotoka. Au sio desturi ya kibiblia. Fanya kazi, waguswe watu wenyewe. Wakiguswa wenyewe unawaombea baraka, na zile baraka utakazoomba zinathibitisha mbingu. Kwa hii misingi pia vijana wenzangu tujijengee hii. Na sio tu wahubiri, hata waimbaji wa nyimbo za Injili. Usitoze watu hela. Usitajirikie kwenye huduma. Utajiri uje automatic, Mungu ameuleta wenyewe. Vijana wenzangu mnaoimba, na kina rafiki zangu pale, mdogo wake Brown, eh? Oh, yes. Barikiwe sana. Na nyie wote, na mimi pia nikiwemo. Wanapokuuliza, mimi nilitoa ushuhuda Mwanza, waliandaa kongamano la wanawake. Na mpaka leo siwajui wale watu. Na kwa sababu sijai kwenda. Waliandaa, tumemaliza vizuri kwamba inakuaje na sasa niandalieni projector na hiki na hiki na hiki na hiki. Tumemaliza, akasema sasa samahani pastor. Kuna kitu hatujaongea. Kipi? Akasema kwa hiyo tunakuandalia shilingi ngapi? Unaweza kununua huduma yangu mimi wewe? Unajua thamani ya huduma hii Yesu aliyoifia msalabani? Unaweza ukailipia wewe? Huwezi kulipia. Nikamwambia mimi sio mfanyabiashara, mimi ni mtumishi wa Mungu. Nikakata simu, of course samahani niliongea kwa ukali sana. Unanipimaje huduma yangu? Unalinganishaje huduma hii ya thamani na pesa? Unalinganishaje? Nina shida na hela. Nina shida, nataka mtoto wangu, watoto wangu wasome, nataka hiki, nataka hiki, nataka kile, lakini sio kwa njia hiyo. Sio kwa njia hiyo. Sasa unaweza ukashangaa ukasema hivi inawezekana? Ndio. Inawezekana. Usitoze watu hela. Vikiwepo akikubariki pokea, visipokuwepo wabariki pia. Mungu ana namna nyingine.